Kuna kitu inaweza, changamoto inategemea watu gani wamekuzingira. Kuna watu wanaweza wakakutia nguvu katika changamoto na kuna watu wanaweza wakakuzamisha. Hebu angalia changamoto ya Daudi, jifundishe na Daudi. Daudi wametoka vitani na wamerudi kwao katika mji wa Siklagi. Maandiko yanasema walipofika Siklagi, miti imechomwa, wake zao wamechukuliwa, watoto na kila kitu. Maandiko yanasema watu waliorudi na Daudi wakainua mawe wakamwambia, wewe umetusababisha. Biblia inasema Daudi alilia mpaka akakosa nguvu, lakini Daudi dakika mwisho, maandiko yanasema inanifurahisha, akajitia nguvu katika Bwana, akauliza Bwana, ni wafate? Mungu amwambia wafate. Si kwamba ukiwa kwenye changamoto na unakutana na hali kwamba Mungu amekuachia, bado una jambo la kuambia Mungu.
Amen.
Daudi anamwambia Bwana, kani wakati wanavamiwa wanapigwa, Mungu alikuwa wapi? Lakini baada ya kulia na kukosa nguvu, akaketi akasema, hapa si watumaini wajomba, si watumaini mashangazi, na kurudia Mungu ni wapi? Mungu anasema hata unacheka sonke, niko pamoja.